Sherehe yake ya mwisho au safari ya mwisho ilimpa heshima kuu. Lakini alipokuwa hai, uhai wake uliandamwa na mahangaiko. Miaka ya 90 kila mara akipata kipigo hapa Freedom Corner. Lakini sasa kiwiliwili chake ndicho kinachofikishwa hapa kwa heshima kuu na kuwakusanya pamoja mafahali wa kisiasa. Baadhi waliokosea heshima mazishi.
Tungeuliza sote pia.
Tizama makamu wa rais Kalonzo Musyoka wamekataa kusalimiana na Ngilu, siasa ikiwekea dosari hafla hii. Naye Raila Odinga alipowasili hapa, anayemkaribisha ni mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura. Uhasama wao wa kikazi bado upo na kesi katika mahakama ya Hague wakiwa nayo akilini. Uhuru naye anapowasili, umati unashangilia. Na licha ya ule uhasama wa kisiasa na zile tuhuma za kesi kule Uholanzi, undugu wa aina yake unadhihirishwa. Na tarumbeta inapolia, lile swala la itifaki linajitokeza tena.
Allow me, Your Excellency, now to call upon the Prime Minister, the Right Honorable Raila Odinga, to make his remarks.
Na kisha
Dr. Kalonzo Musyoka, who will speak and then invite you to speak.
Was a great leader of our people.
Is indeed a true trailblazer.
Zamu ya Rais Mwai Kibaki inapowadia,
The best way we can honor her is to carry on the great work she started, especially in the fields of environmental conservation.
Rais anatoa sifa hizo huku ikikumbukwa wazi kwamba baada ya uteuzi wake kama naibu wa waziri wa mazingira Novemba mwaka 2005, Wangari Maathai alikataa kutumikia serikali yake tena. Wakati huo wadadisi walisema alimshusha hadhi. Rais angempa kiti cha waziri wa mazingira na wala sio naibu. Na picha hii ndio pengine jamii ya kimataifa ambayo haikugundua siasa zilizokuwa ndani walidhani kwa mara ya kwanza nabii ametambuliwa nyumbani kwao.
My sister Maathai, she was our role model.
Na pengine walioachwa pweke kwa sasa ni nyanja ya mazingira, eneo la Tetu. Baadhi wakasema michirizi ya maji kutoka kwa mti ni kana kwamba chozi la upweke, kwani Kenya hakutakuwa na mwingine mwenye penzi la kupigana na kuhimili kama yeye. Na kumbukumbu utakayosalia nayo ni huu mti uliopandwa na familia yake. Wengi walidhani hata Freedom Corner ingebadilishwa jina kwa heshima yake. Utasema hii ni kejeli kwa mwenda zake Profesa Wangari Maathai, kwani maafisa wa polisi ambao hata kumruhusu kuvuka eneo hili wamekuwa ni wao kumsindikiza katika safari yake ya mwisho duniani. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.